Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kilichopo mbele yetu hapa ndugu zangu Waislamu ni nadwa. Ana hii nadwa unwani yake ni almanhaju as-salafi. Idhan almutakallimuna fi nadwatina hadhihi hum awaluhum yusamma bi Mustaghli Amin Madega. Akhuna hadha Allah yahfadhuhu سيتحدث أو يتكلم عن تعريف منهج السلف. سوف يعرف لنا منهج السلف. هذا هو أول متكلمنا، هذا هو أول متكلمنا الذي سيتكلم عن تعريف منهج السلف. ويليه المسمى بأبي شبرمة مرشد سيدي. أخونا هذا الله يحفظه سيتكلم عن وجوب الانتساب لمنهج السلف. Mzungumzaji wa kwanza ambaye anaitwa Mustaghli Amin Madega atazungumzia ni nini manhaji salafi. Manhaji salafi ni nini? Njia ya wema waliotangulia ni ipi? Sawa. Atakayefuatia ndugu yetu Sheikh Abu Shubruma Murshid Saidi atazungumzia ulazima wa kujinasibisha katika manhaji salafi. Walladhi yalihi huwa الشيخ Arsh Shafiy. أخونا هذا سيتحدث عن التسمي بالسلفية ضرورة شرعية لتمايز عن أهل البدع. Mzungumzaji atakayefuatia akiwa watatu atakuwa anazungumzia maudhui inayosema kujiita salafi, kujiita kwamba wewe upo katika manhaji ya salafi au katika njia ya salafi au da'wa salafia ni jambo la lazima, tena ulazima wa kisheria, kwa lengo la kujipambanua na kujiweka wazi kando kabisa na watu wa bid'a. Yaani wewe ueleweke, wewe ni wewe unafuata njia ya masalafi, utofautiane na wale ambao hawafuati njia ya masalafi ambao ni watu wa bid'a. Walladhi yalihi huwa Sheikh Abu Saleh Ayman. Akhuna hadha Sayatahaddath an ad-da'wati as-salafiyya, سيتكلم عن الدعوة السلفية وسط بين الغلو والجفاء وبين الإفراط والتفريط. Ndugu yetu Sheikh Ayman Saleh atazungumzia maudhui inayosema ad-da'watu salafiyya wasatun au hiya da'watu alwasatiyya, ni dawa ambayo ipo kati na kati, kati ya nini na nini? Baina alghuluwi waljafaa, kati ya kuchupa mipaka katika kutekeleza amri na kuacha makatazo, yani ukazidi kiwango ambacho umeamrishwa au ukazidi kiwango ambacho umekatazwa. Dawa salafia haipo huko, wala haipo katika kupuuzia maamrisho au kupuuzia makatazo, bali yenyewe ipo kati na kati. Wabaina al-ifrati wat-tafrit. Al-ifrat wat-tafrit, ifrat ni kuzidisha, ambao na yenyewe inakaribiana na al-ghulu, kufanya ghulu. Ama tafrit ni kuzembea, ukawa haufati kama ambavyo kafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia mzungumzaji wa mwisho wa tano ambaye ni Abuu Shujaa Mahmoud سيتكلم عن السلفية، براءة السلفية من الحزبية، kujiweka mbali kwa usalafi na mahizbi, kwamba masalafi hawachanganyiki na mahizbi, bali wao wako mbali nao. Huyu atakuwa ni mzungumzaji wa tano na ndiye atakayefunga na dua yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sisi pamoja na wazungumzaji wetu wote tuweze kupokea na kunufaika na kuwafanyia kazi yale ambayo tutayasikia. Kwa fursa hii nitamkaribisha mzungumzaji wa kwanza ambaye tumeanza naye hapo awali, akiwa ni Sheikh Mustaghli Amin Madega, atuhudhurishie maudhui inayosema taarifu manhaji salafi. Falyatafaddal. Tafadhal ya Sheikh. Jazakallahu khair. Albisu dhak hadhi li. Afwan. Afwan, samahani kidogo nilisahau kutoa tambii kidogo. Mzungumzaji wetu atazungumza kwa dakika 10. Atazungumza kwa dakika 10, na kupungua dakika 10 ni bora kuliko kuzidisha, ili asije akaondoka na maalumati hapo. Kwa hiyo tutamuomba atuhudhurishie ndani ya dakika 10. Jazakallahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من اهتدى فلنفسه اهتدى ومن ضل فعلى نفسه جنى. وعند الصباح يحمد القوم الثرى وتنجلي عنهم غيابات كرى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ابتعثه الله وأذى الضلالة قد بلغ الزبا، وساد واديها فطم على قري القرى، وزجر عباب الكفر وطمى، ولج الفساد بأهله فاستشرى، فلم يزل رسول ربي خائضا لجج الوغى، ويداعس بطول القنا حتى رد الكفر حفاور الذبا، وأنار الشرك مطموس المنار والسوى، وأض روضه الناظر ثمجاج الثرى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ليوث الشرى ورجوم العدا، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان ما جاد الغيث على الثرى، وتعطلت الأفواه بذكر الله والصلاة والسلام على سيد الورى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Enyi watu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu. Ndugu zanguni katika imani, kama alivyotangulia shekhe wetu hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, ya kwamba nitazungumzia kunako swala zima la taarif almanhaj salafi. Ndugu zanguni katika imani, kwanza kabisa tujue tunaposema manhaj salafi ni nini? Almanhaj, manhaj ni nini? Huenda wengi wetu tukawa tunaisikia manhaji salafi, lakini tukawa tunaifahamu kinyume na makusudio yake, tukawa hatuijui maana yake kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi manabii tumemjalia sheria na njia. Ibn Abbas hafidhahullahu ta'ala akasema alipokuwa akiitafsiri hii kauli ya shir'atan wa minhaja, akasema sabilan wa sunna. Na pia vile vile Al-Mujahid hafidhahullahu ta'ala akasema shir'atan as-sunna wal minhaj as-sabil, na maana ya minhaj ni njia. Kwa hivyo kilugha mtu anaposema manhaj anakusudia ni njia. Na al-Imam Tabari hafidhahullahu ta'ala akasema al-minhaj huwa at-tariq al-mustamir, kwamba minhaj, manhaj maana yake ni njia yenye kuendelea. Hivyo basi tukatambua kutokana na tafsiri za hawa wanachuoni ya kwamba manhaji maana yake kilugha ni njia, lakini manhaji inapozungumziwa kisheria, almanhaj huwa ittiba'u tariqati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi aqidatihi wa fi da'watihi wa fi ta'amulihi ma'a al-kuffar wa ma'a al-mubtadi'a wal-'usat. Ahbabana fillah, almanhaj huwa ittiba'u tariqati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kufuata njia ya mtume alayhi salatu wassalam, fi aqidatihi, katika itikadi yake, wa fi da'watihi, na katika da'wa yake, wa fi taamulihi ma'al kuffar, na katika kuamiliana kwake pamoja na makafiri, wa ma'al mubtadi'a, na pamoja na watu wa bid'a, wal usat, na wale wenye kufanya maasi. Ahbabana fillah, Kwa hivyo manhaj ni kufuata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam fi aqidatihi, katika itikadi yake. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaitakidi kitu gani? Wa fi da'watihi, na katika da'wa yake namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilingania. Wa fi taamulihi ma'al kuffar, lakini pia vile vile katika miamala yake Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiamiliana vipi na makafiri. Lakini vile vile na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiamiliana vipi na wale mubtadia, watu wa bid'a ambao wamezusha katika dini, na pia vile vile alikuwa akiamiliana vipi na wale ambao wenye kufanya maasi. Kwa hiyo unapoambiwa neno manhaji, maana yake ni kufuata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ahbabana fillah, hadha huwa almanhaj. Hii ndiyo maana ya manhaji, kwamba manhaji maana yake ni kufuata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam katika kila ambalo alikuwa akilifanya Mtume alayhi salatu wassalam katika itikadi yake, wewe inabidi uende nalo. Unapokuwa umefanya hivyo, maana yake wewe umefuata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. As-salaf, baada ya kutoka kuangalia manhaji maana yake ni nini. Kwa hivyo neno salaf kilugha ni yule ambaye amekutangulia. Man taqaddamaka min abaika wa dhi qarabatika hum fawqaka fi sinni wal fadl, yule ambaye aliyekutangulia wewe katika baba zako na katika watu wako wa karibu ambao wapo juu yako wewe kiumri na kiubora. Hii ndio maana ya salaf kilugha. Ahbabana fillah, kwa hivyo basi as-salaf, maana ya salaf ni kila ambaye amekutangulia wewe katika baba zako, katika wale ambao wamekutangulia wewe, katika watu wako wa karibu ambao wako juu yako kiumri na kiubora. Hawa ndiyo masalaf, na hii ndio maana ya salaf kilugha. Lakini pia vile vile wasalaf, maana ya as-salaf istilahan yuqsadu bihi maanayaini. Linapoachiwa neno la salaf kisheria inakusudiwa maana mbili, amun wa khas au khasun wa am, kwamba maana ambayo ni maalum kwa watu fulani na ni maana ambayo amu inaenea kwa watu wote. Almaana alkhas, maana ya khas ya as-salaf, an-nabiy was-sahabat wat-tabi'ina, hawa ndio masalaf. Wa hunaka man qala an-nabiy was-sahabat wa man tabi'ahum ila yawm ad-din, kwamba ni mtume, masahaba na wale ambao wamemfuata mtume na masahaba mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo basi maana ya salaf kisheria ni mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake pamoja na wale waliofuata masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo maana ya salaf kisheria. Lakini pia vile vile maana ya am, kullu man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, kila ambaye amemfuata mtume alayhi salatu wassalam na akawafuata masahaba zake ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama. Humul ladhina, hawa waliomfuata mtume na masahaba ni wale ambao lam yuhdithu albid'a, hawakuzusha bid'a yoyote katika dini, wala yaqa'u fil bid'a, na wala hawakuingia katika bid'a, hawakuingia katika bid'a ambayo ameizua mtu mwingine asiyekuwa wao. Hawa ndio masalaf. Ndugu zangu katika imani, kila ambaye amefuata njia ya mtume na masahaba zake mpaka siku ya kiyama akawa hakuzua katika dini, hakuzua katika dini ya mtume alayhi salatu wassalam, na pia hakuingia katika bid'a ambayo wameizua watu wengine, huyu anaingia katika maana ya salaf katika lafzi ya am. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Al-Albani hafidhahullah anasema linaenea maana ya as-salaf na linaenea maana ya lafzi as-salaf katika zile karne tatu ambazo mtume alayhi salatu wasalam alizishuhudia hizo karne kwa ubora, pale aliposema mtume alayhi salatu wasalam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ahbabana fillah, Sheikh Al-Albani anasema kwamba maana ya as-salaf ni zile karne tatu bora ambazo mtume alayhi salatu wasalam alizishuhudia karne hizi kuwa ni bora, pale ambapo aliposema khairun nasi qarni Watu bora ni karne yangu, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuata, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuata. Kwa hivyo hawa hizi karne tatu ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezishuhudia kwa ubora, hawa ndiyo masalaf. Na linapoachiwa neno la salaf, basi wanakusudiwa Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake na wale waliofuata masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa wema. Ahbabana fillah, ndugu zanguni katika imani. Kwa hivyo basi tumepata kujua maana ya manhaji salafi, kwamba manhaji ni njia, ni kufuata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam katika itikadi yake, katika da'wa yake, katika kutaamali kwake pamoja na makafiri, lakini pia vile vile kutaamali kwake Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na watu wa bid'a na wale wenye kufanya maasi. Na tukaona maana ya as-salaf kilugha ni kwamba yule ambaye amekutangulia wewe kiumri, kiubora katika baba zako na watu wako wa karibu, anaingia katika maana ya salaf kilugha. Na kisheria as-salaf humu sahabat, ni masahaba watabi'in, na wale waliofuata masahaba wa atba'ihim, na wale waliofuata tabi'ina biihsan, kwa wema. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo maana ya manhaji salafi, hii ndiyo maana sahihi ya manhaji salafi, kwamba mtu kushikamana na yale ambayo aliyoyafundisha Mtume alayhi salatu wasalam, akashikamana nayo yeye na masahaba zake pamoja na wale matabiina ambao walikuja baada ya masahaba. Ahbabana fillah, yule yoyote ambaye atashikamana na mafundisho sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba, huyu atakuwa anaitwa as-salafi. Na hii ndiyo maana ya as-salafi. Kila ambaye anajinasibisha na manhaji ya sawa aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, basi yeye anaingia katika hili jina. Kwa hivyo basi as-salafi, manhaji salafi ni sifa ambayo anakuwa nayo mtu kwa kule kuwa kwake anafuata mwenendo sahihi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ahbabana fillah, ndugu zangu katika imani, neno as-salaf halikuanza kutumika katika zama zetu hizi. Neno salaf wapo katika maulama ambao walikuwa wakilitumia, na wapo katika masahaba ambao walikuwa wakilitumia neno salaf. Al-Imam al-Bukhari anasema, qala Rashid bin Sa'id, kana salaf yastahibbuna al-fuhulata min al-jamal li'annaha ajra bis-sayr, kwamba walikuwa masalaf wakipenda wanapokuwa wanaenda katika jihadi, walikuwa wakipenda kutumia wale ngamia wa kiume, kwa sababu wale mangamia dume walikuwa ni wanaenda haraka mno katika kukimbia. Yani ngamia wa kiume walikuwa wanakimbia sana kuliko ngamia wa kike. Kwa hivyo masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wakipenda kutumia ngamia wa kiume. Na hapo ukiangalia masahaba wameitwa kwa neno la as-salaf. Kwa hivyo neno la as-salaf limeanza kutumika katika zama zilizopita, sio neno ambalo limezuliwa katika hizi zama za karibuni.
Naam.
Ahbabana fillah, ila huna kifaya.
Naam ya Sheikh.
Jazakumullahu khaira.
Amin wa iyyak. Naam ya ikhwa, tunashukuru Sheikh wetu aliotoka hapa kwa faida kubwa ambazo ametuachia katika kufahamu usalafi ni nini. Tunaamini kwamba tumefahamu ni nini maana ya usalafi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya ambayo tumeyasikia, na mjalie Sheikh wetu aliyetuwasilishia haya aliyowasilisha yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Mzungumzaji wa pili anaitwa Abuu Shuburuma Murshid Said, anakuja kuzungumzia wujubul intisab limanhaji salafi. Tafadhal ya Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. أما بعد، يا أهل السنة السلفيين، هنيئا لكم بتمسككم بمنهج السلف الصالح لأن هذا المنهج هو منهج الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم. وقد عرفنا معنى السلف، والآن إن شاء الله نريد أن نعرف وجوب الانتساب بمنهج السلف الصالح. اعلم يا حبابنا في الله حكم اتباع المنهج السلف الصالح وإظهاره والانتساب إليه واجب. يجب على المسلمين اتباع هذا المنهج. Tambua enyi vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika kujinasibisha na manhaji salaf ni jambo la wajibu ambalo yapatikana kwa kila Muislamu kujinasibisha katika hii manhaj. Na katika hilo amesema Imam Ahmad, qala Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, akasema usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة، وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء. Akasema Imam Ahmad kwamba msingi wa sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwafuata wao na kuacha bid'a. Na akasema kwamba wa kullu bid'atin fahiya dalalah, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Pia akasema Imam Ahmad kwamba watarkul khusumat, na kuacha magomvi, waljulus ma ashabi lahwa, alkadhalika na kukaa na watu wa matamanio, ahlul bid'ah. Huu ni msingi wa sunna kwetu sisi ambao inabidi tushikamane nao, kujiweka mbali na watu wa bid'ah, alkadhalika na kwa kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na kwa kujinasibisha na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, isbir nafsaka ala sunnah waqif hayth waqafa al-qawm wa qul bima qalu wa kuf amma kaffu anhu wasluk sabila salafika as-salih fa innahu yas'auka ma wasi'ahum. Akasema Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, akasema isubirishe nafsi yako kunako kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqif hayth waqafa alqawm, nasimama pale waliposimama watu, bimaana as-sahaba, usimame pale walipokuwa wamesimamia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqul bima qalu, lakini sema yale walioyasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakufa amma kafu anhu, najizuie katika yale ambayo walijizuia kwayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasluku sabila salafika salih, naifata njia ya wema waliotangulia. Fa innahu yas'au kama wasa'ahum, kwa sababu kufanya hivyo yanakutosha wewe yale yaliyowatosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wewe hauna ziada ya kuongeza au hauna ziada ya kuleta kwetu sisi, ziada ambayo haikuwatosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akasema Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, akasema alayka bi athari man salaf wa in rafadhaka an-nas wa iyyaka wa ara'i ar-rijal wa in zakharafu laka bil qawl. Akasema alayka bi athari man salaf, ni juu yako kushikamana na athari za wema waliotangulia. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama wewe watu watakutenga, watakuwa dhidi yako wewe. Wa iyyaka wa ara'i rijal, lakini akakutahadharisha kwamba tahadhari na rai za watu. Wa in zakharafu laka bilqawl, hata kama hao watu watakupambia wewe kwa kauli zilizokuwa nzuri, uweze kujitenga na kujiweka mbali na rai za watu. Fata njia ya wema waliotangulia, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba zake. Lakini akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akielezea wajibu wa kujinasibisha na kwa kuifuata manhaju salaf, akasema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wahtaza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Ahbabana fillah, akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akatuambia kwamba la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, kwamba hakuna aibu kwa yule ambaye atakayedhihirisha manhaj as-salaf na akajinasibisha nayo. Pia akasema kwamba yajibu qabul dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajibu kumkubalia hilo yule ambaye atakayejinasibisha na manhaji salaf kwa ittifaqi ya ahlul ilm. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Ni kwa nini umkubalie yule ambaye anajinasibisha na manhaji salaf? Kwa sababu manhaji salaf haiwi isipokuwa ni haki, isipokuwa manhaji salaf ni haki, ni manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni manhaji ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha an-nas ibadallah, i'lamu lianna manhaj salaf kasafinati Nuhu alayhi salatu wassalam, man rakibaha naja wa man tarakaha halaka. Tambua enyi waja wa Allah kwamba manhaju salaf ni kama safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam, kwamba yule atakayeipanda safina ya Nuhu atakuwa ameokoka, na yule ambaye atakayeiacha safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam atakuwa ameangamia. Na yule ambaye atakayeshikamana na manhaju salaf na akajinasibisha na hiyo manhaju salaf, basi atakuwa amefaulu. Ama yule ambaye atakaye ipuuza manhaju salaf akawa hajaifata na akawa hajajinasibisha na manhaju salaf, atambue kwamba atakuwa anaelekea katika maangamivu. Wa ila huna kifaya, wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Amin. Jazallahu khaira Sheikhana Abu Shuburuma Murshid Said. عندي ساعة وأراقبها. جزاك الله خير. Naam. Ametumia dakika zake 10 na hajazidisha. Allah mbariki. Na tumefaidika kuhusiana na kwamba ni lazima tufuate manhaji salafi, kwani manhaji salafi ni kama vile jahazi la Nuhu alayhi salam, mwenye kulipanda atakuwa salama, ataokoka, atakayekataa kupanda jahazi basi ataangamia. Kwa hiyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watakaolipanda jahazi hili. Atakayefuatia katika wazungumzaji Sheikh wetu Abu Saleh Ayman, anakuja kuzungumzia ad-da'watu salafiyya wasatun baina al-ghuluwi wal-jafa wa baina al-ifrati wat-tafrit. Tafadhal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunaofahamu kwamba katika zama zetu hizi ulinganizi umekuwa ni mwingi na kila mtu analingania lile analoliona ni haki. Dawa, malinganizi ya watu imekuwa ni wengi, lakini pia na walinganizi wamekuwa ni wengi. Sasa ilokuwa la wajibu kwako wewe Muislam ni kufuata ad-da'watu salafiyya, li'annahu hiya ad-da'watu al-wasatiyya, kwa sababu ni da'wa ya kati na kati, baina al-ghuluwi wal-jafa, baina ya kuchupa mipaka na kuzembea. Dawa ni nyingi sana, na da'watul khawarij, dawa al-murji'a, kuna al-mu'tazila, kuna ashaira, kuna sufia. Kwa walinganizi ni wengi, kuna ar-rawafidha. Kwa dawa ni nyingi sana. Kwa hiyo yatakiwa wewe ufate ad-da'watu salafiyya ambayo iko kati na kati baina ya hizi dawa zingine. Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah, ma min amrin amara Allah ta'ala bihi illa 'arada ash-shaytanu fihi bi khaslatayn, hakuna jambo lolote ambalo analiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa shaitan ataliingilia kwa mambo mawili, al-ghuluw au at-taqsir. Ataliingilia kwa kufanya wewe mwanadamu uchupe mipaka katika jambo hilo, yani uzidishe pale alipoamrisha Allahu tabaraka wa taala, au atakufanya uzembee katika lile jambo ambalo ameliamrisha Allahu tabaraka wa taala. Hii ni kazi ya sheitani. Sasa mimi nitazungumzia baadhi ya nukta ambazo hii da'wa, ad-da'watu al-mubaraka, ad-da'watu salafiyya, ambayo imekuwa kati na kati baina ya da'wa zingine. Kutataja kwa haraka haraka kulingana na muda ambao niliopewa. Muda ni mchache na mada ni nzuri na ni muhimu sana, hasa hasa kwa wakati huu ambao ulinganizi umekuwa ni mwingi na walinganizi wamekuwa ni wengi na wanalingania katika adhalala. Ama tukizungumzia katika haki ya manabii, ad-da'watu salafiyya wasatiyatun baina da'wati as-sufiyya wal-qutubiyya. Da'watu salafiyya, ad-da'watu al-mubaraka, iko kati na kati baina ya da'wa ya masufi na baina ya da'wa Ya Al-Qutubiyya. Al-Qutubiyya mwanzilishi wake ni Sayyid Qutb. Amma Sufia wao wamechupa mipaka katika jambo la manabii, katika upande wa manabii, pale waliposema ya kwamba inafaa kufanya tawassul, kuomba kwa kutumia cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya tawassul kwa cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa as-salafia wakawa na kati na kati, wakasema kwamba at-tawassul bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam hiya at-tawassul al-mamnu' bal hiya bid'atun, kwamba kufanya tawassul katika cheo cha Mtume Muhammad sallama, jambo hili ni bid'a na ni uzushi. Kwa tunaona hapa sufia wamefanya ghuluw katika at-tawassul min al-anbiya. Amma al-qutubiyya wao Sayyid Qutb yeye amechupa mipaka kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Sayyid Qutb anamtwani Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam kwamba yeye ana taasub pale alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie msaidizi, amjalie waziri. Yani Musa alimuomba Allah tabaraka wa taala amjalie waziri, kisha akambainisha waziri huyo akasema Haruna akhi, Haruna ambaye ni ndugu yangu. Sasa Sayyid Qutb, Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yeye, akatumia hii aya na hii dalili ya kwamba hapa Musa alayhi salatu wassalam kumuomba Allah tabaraka wa taala waziri, akambainisha kwamba hawe ni ndugu yake ambaye ni Haruna, sababu Haruna alikuwa ni ndugu yake na Nabiyullahi Musa. Sasa yeye akasema kwamba hapa Nabiyullahi Musa ana taasub. Tunaona kwamba hapa Al-Qutubiyya wamefanya ghuluw na ad-da'watu salafiyya ikawa ni kati na kati. Ama katika upande wa masahaba, ad-da'watu salafiyya hiya wasatiyatun baina ghuluwi ar-rawafidha wa jafai al-hajawira. Da'watu salafiyya iko kati na kati katika upande wa masahaba baina ya kuchupa mipaka kwa ar-rawafidha. Marawafidha, ash-shi'atu ar-rafidha wamechupa mipaka katika upande wa masahaba. Namna gani wamechupa mipaka? Wamechupa mipaka kwa kuwakufurisha masahaba. Wanamkufurisha Abu Bakar radhiyallahu anhu, wanamkufurisha Umar ibn al-Khattab, wanamkufurisha Uthman ibn Affan, kama ilivyopokelewa kutoka kwa wanawachuoni wao wakubwa kama alivyosema al-Muhaddith al-Jalil Abu Nasri Muhammad bin Mas'ud ibn Iyashi katika tafsiri yake Tafsirul Ayashi. Ni tafsiri ambayo wanaitegemea sana Mashia, Tafsirul Ayashi. Ametaja sanad, sema an Hannan ibn Sudaira an abihi an Abi Ja'far alayhi salam qala kana an-nasu ahla riddatin ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa thalatha, kwamba watu waliritadi baada ya Mtume Muhammad sallama kufa isipokuwa watu watatu. Faqultu, nikasema waman thalatha, wakina nani hawa watatu? Qala al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr wa Salman al-Farisi. Yani hawa watatu al-Miqdad ibn al-Aswad na Abu Dharr na Salman al-Farisi, hawa ndio hawakuritadi baada ya kufa Mtume Muhammad sallam, ila Abu Bakar na Umar na Uthman hawa na wengineo katika masahaba. Mashia wanachupa mipaka katika upande huu na kusema kwamba wao masahaba waliritadi na kurudi katika ukafiri baada ya kufa Mtume Muhammad sallam. Ama ad-da'watu salafiyya, dawa hii inatufundisha kwamba as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote walikuwa ni waadilifu.
Ama wao alhajawira, wao wamechupa mipaka au wamezembea katika baadhi ya sunna za masahaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kwamba sisi tufuate sunna za al-khulafa'ir rashidin, tufuate sunna za makhalifa waongofu. Lakini wao alhajawira wakaja wakasema kwamba adhana ya pili ya siku ya Ijumaa ambayo alianzisha Uthman ibn Affan kwamba hii adhana ni bid'a. Kwa tunaona kwamba hapa alhajawira nao wamezembea katika amri ya Mtume Muhammad sallama katika upande wa masahaba. Kwa ad-da'watu salafiyya bado inakuwa wasatiyya katika upande huo baina alhajawira na ash-shi'atu rafidha. Ama katika upande wa wanawachuoni, ya da'watu salafiyya wasatiyya baina ghuluwi ansari sunna. Da'watu salafiyya, da'watu mubaraka, iko kati na kati baina ya kuchupa mipaka kwa ansaru sunna, kwani hawa ansaru sunna wamewatani maulama, bali maulama wa sunna wamekuwa hawana adabu kwa maulama wa sunna ambao wameisimamia sunna na kuitangaza sunna. Hawa ansar sunna wamewatani maulama hawa ambao wamefanya kazi hii, kama walivyomtani Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Muhammad Aman al-Jami walivyowatani hawa wanawachuoni. Ama salafiyuna wao wamekuwa wasatuia katika upande wa maulama wa sunna, wao wanawatetea maulama wa sunna, wanawadafi maulama wa sunna, wanawaheshimu maulama wa sunna. Hii ni ad-da'watu salafiyya. Lakini ansaru sunna wamekuwa kinyume, wanawadafi maulama wa bid'a, kama tulivyomsikia Salim Barahiani akimdafi Sayyid Qutb, ambao tumeona huko nyuma kwamba anamtwani Nabiiullah Musa, yeye akawa amemtetea Sayyid Qutb.
Naam ya Sheikh.
Kwa tunaona kwamba da'wa yetu ya mubaraka da'watu salafiyya ni wasatiyatun baina al-ghuluwi wal jafa. Jazakumullahu khair.
Wa iyak. Sheikh wetu Ayman Saleh, Allah amlipe kila la kheri kwa alichotuhudhurishia hapa, pamoja na kwamba ukiangalia mada yake kama vile hajazungumza, ila kwa kile ambacho amekizungumza sisi tumekielewa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunufaike nacho, na ajalie kwa kile ambacho ametufikishia kiwe ni katika sehemu ya mema yake katika mizani yake ya mema siku ya Kiyama. Kwa tumeona kwamba as-salafia da'watun wasatiyya baina al-ghuluwi wal-jafa. As-salafia ni da'wa ya kati na kati, kati ya kuchupa mipaka ukazidisha zaidi ya kile ulichoamrishwa au ulichokatazwa, na kati ya kuacha kabisa kufanya au kuzembea. Na mifano aliyotutolea miongoni mwayo ni kati ya masufi na al-Qurtubiyya. Kwa tumeelewa kwamba masufi wanafanya ghuluu. Miongoni mwa ghuluu wanazofanya ni kumpa cheo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au manabii wengine ambacho Allah hajampa cheo hicho. Kwa hiyo umefanya ghuluu. Ama ukija kwa Maqurtubi, hawa wanamnyima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa na haki na daraja aliyopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa manhaju salafi yenyewe ipo katikati, hawampandishi zaidi mtume zaidi ya cheo chake, wala hawamnyimi haki yake aliyopewa. Hapa ndio sisi tupo katikati. Ndio maana ya kwamba da'wa salafia wasatiyatun baina al-ghuluwi wal-jafa.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubakishe katika hii dawa salafia. Tunamkaribisha mtu mzungumzaji mwingine ambaye nilimruka katika kutamka, maana huyu aliyezungumza alikuwa ni wanne, alikuwa aje hapa Arshi Shafi, lakini sasa bila kukusudia nikajikuta nimtamka hapa Sheikh Abuu Ayman, na hiyo ni mipango ya Allah mwenyewe, sababu mimi sijakusudia hivyo. Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ilikuwa tu lazima iwe hivyo kwa sababu Allah tayari ameshakadiria. Kwa hiyo kwa nafasi hii tutamkaribisha Sheikh wetu Arshi Shafi aje azungumze maudhui ambayo inasema at-tasammi bis-salafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli al-bid'ah. Tafadhali ya Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Mada yetu ni at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli albid'i, kwamba kujiita salafi ni jambo la lazima la kisheria kwa lengo la kupambanuka kutokana na watu wa bid'a. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa katika dini moja ambayo ni Uislamu. Kanu ala alhuda jamia, walikuwa katika uongofu watu wote. Fakhtalafu, wakatofautiana. Hapo ndipo shida na tabu ilipoanzia. Lamma hadatha aliftiraqu fi almuslimin, ule utofauti ulipotokea kati ya Waislamu, tamayyaza ahlu alhaqi an ahli albid'i au an ahli alahwa'i bil alqab shar'iyya, walitofautiana au walipambanuka watu wa haki kunako watu wa matamanio, watu wa bid'a, kwa laqab za kisheria. Minha, miongoni mwazo hizo laqab, kwa miongoni mwa majina ambayo walipambanuka nayo watu wa haki kunako watu wa bid'a, wakaitwa ahlu sunna wal jamaa, wakaitwa ahlul athar, wakaitwa ahlul hadith. Hizi ni laqab na ni majina ambayo wakapambanuka kwayo watu wa haki kunako watu wa bid'a. Ilipokuwa hivyo, fa asbahti Hadhihi al-alqab wal musammayat sifatun lazimatun li ahli al-haq. Kwa haya majina yakawa ni sifa ambazo wamelazimiana nazo watu wa haki. Haya majina yakawa ndiyo sifa za watu wa haki, wakaitwa ahlu sunna wal jamaa wa ahlu al-athari wa ahlu al-hadith na majina mengine. Pia watu wa matamanio na watu wa bid'a walipokuwa wakiwapotosha watu kwa kuzusha katika dini na kuleta yale yasiyokuwepo, pia na wao wakatumia hizi laqab kwamba na wao ni watu wa sunna, ni watu wa hadithi, ni watu wenye kufata athari, kama ilivyokuwa hivi leo. Yani zama hizi wengi katika makundi ya bid'a yanajiita ya kwamba ni ahlu sunna wal jamaa, kasufia, kama walivyokuwa masufi, eti na wao ni watu wa sunna, pamoja na kuabudia kwao makaburi, pamoja na kusherehekea kwao maulidi, na makundi mengine ambayo yanasherehekea maulidi, na makundi mengine ambayo yanawatetea watu wa bid'a, pia nayo yanasema kwamba ni watu wa sunna, wa ghairihim, na makundi mengine mengi. Kwa hali ilivyokuwa hivyo, fa asbaha at-tasammi bis-salafiyya daruratan hatta yatamayyaza ahlu al-haqqi an ghairihim. Hali iliyokuwa vile watu wa bid'a wakawa wanajiita kwamba ni watu wa sunna, ikawa kujiita kwa jina la salaf, mtu kusema ya kwamba mimi ni salafi, ikawa ni lazima, tena ulazima wa kisheria, ili upatikane upambanuzi kati ya watu wa haki na wale wasiokuwa wa haki. Kwa hiyo kujiita salafi ni ulazima wa kisheria kwa lengo la kupambanuka na watu wa bid'a ambao pia wao wanajiita kwamba ni watu wa sunna. Sasa kwa nini tumejiita masalafi? Wao hawawezi kujiita masalafi. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, inna at-tawaif, hakika ya mapote ya makundi, mahma kanat qaribatu min alkitabi wa sunna au ba'ida, vyovyote vile takavyokuwa hayo makundi yakawa karibu na kitabu na sunna au yakawa mbali na kitabu na sunna, vyovyote vile hayo makundi yatakavyokuwa, walakin bifadli llahi azza wa jalla, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, la ahadun yastati'u an yaqula ana ala manhaji salaf, hakuna yeyote katika hayo makundi ambaye anaweza kusema ya kwamba mimi ninaifuata njia ya salaf, naifuata njia ya wema waliotangulia. Hakuna, illa alladhina fi'lan, isipokuwa watakaosema hivi ya kwamba mimi naifuata njia ya salaf ni wale ambao fi'lan ni wakweli katika matendo yao, matendo yao na kauli zao zinafuata kweli njia ya salafi. Hao ndio watakaoweza kusimama na kuthubutu kusema kwamba sisi tupo katika njia ya salafi. Yatabannawna manhaja salafi salih da'watan wa minhajan wa sulukan, wamejijengea kuwa manhaj ya wema waliotangulia, manhaju salaf ndiyo njia yao. Hao ndio watakaoweza kusema kwamba sisi tupo katika njia ya salaf, yani akawa ana nguvu ya kusema ya kwamba mimi ni salafi.
Da'watan, wanafuata njia hii katika ulinganizi wa minhajan, na njia na mapito, wa sulukan, na tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake. Hii ndiyo njia ambayo wanaifuata as-salafiyun, ndiyo njia ambayo wanaifuata masalafu. Kwa hiyo at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuzi an ahli albid'i, kujiita salafi ni jambo la lazima kisheria kwa lengo la kupambanuka na watu wa bid'a. Kwa tembea kifua mbele ukiwa ni mwenye kunadi na kusema mimi ni salaf, kwani upo katika haki na unaofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Jazahullahu khaira. Amin wa jazakallahu khaira. Allah mlipe khairi shekhe wetu Arsh Shafi kwa maudhui muhimu ambayo imetuzindua ya kwamba sababu ya sisi kujiita masalafi ni ili tupambanuke na wale watu wa bid'a ambao na wao wametumia baadhi ya majina ya masalafi ambayo masalafi kabla ya kujiita masalafi walikuwa wakiyatumia. Kwa hiyo ikabidi masalafi ili wajitofautishe nao wajiite masalafi, kwa maana ya kwamba watu wa bid'a hawawezi kutumia jina la masalafi, hawawezi kwa sababu ya yale wanaoyafanya, kama alivyoonyesha hapa na kutoa ushahidi kwa maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Allah mlipe kwa hichi ambacho ametuwasilishia, nasi pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwacho. Mzungumzaji wa mwisho ambaye ni Sheikh wetu Abuu Shujaa Mahmoud akija kutufungia na dua hii kwa maudhui inayosema bara'atu salafiyya min alhizbiyya, kujitenga kwa masalafi au kujiweka mbali masalafi na mahizbi. Masalafi wakijiweka mbali na mahizbi. Tafadhal ya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu ndiye wenye kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wakati huu uliobakia tutazungumzia baraatu salafia ya alhizbia, kwa mbali salafia na kutakasika kutokana na hizbia. Salafia au da'watu salafia imetakasika, imejiweka mbali kutokana na hizbia, na hilo ni kutokamana na Allah jalla wa ala kusema vibaya at-tafarruq wat-tahazzub katika Quran. Kadhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema vibaya na kukemea tahazzub katika sunna. Anasema Allah jalla wa ala akiwataka watu washikamane na kitabu cha Allah na wawe pamoja na wasitengane, wasitofautiane. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah. Wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah wote, wala msitofautiane. Kwa Allah jalla wa ala anawataka watu washikamane na kamba ya Allah, washikamane kitabu na sunna na wala wasitofautiane. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay Innama amruhum ila Allah, hakika wale ambao wamefarikiana na dini yao na wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, haupo wewe Muhammad kwa wao katika chochote. Wa innama amruhum ila Allah, na hakika wao jambo lao lipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii njia yangu imenyooka ifateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate njia nyingine mkatofautiana njia yake Allah jalla wa ala. Hizo ni baadhi ya aya Allah jalla wa ala akemea tahazzub katika Qur'ani, lakini pia katika Sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin, hakitoacha kuwa kikundi katika umma wangu ni chenye kushinda, hatta yatiyahum amrullahi wa hum ala dhalik, mpaka iwajilie wao amri Allah jalla wa ala na wao wakiwa katika hilo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithu al-iftiraq, anasema inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73, hakika umma huu utatofautiana katika vikundi 73. 72 fi an-nar, vikundi 72 vitaingia motoni. Wahidatun fil janna wa hiya al-jamaa, na kikundi kimoja kitaingia peponi ambacho ni aljamaa. Kwa hiyo hizi ni dalili katika Qur'an na dalili katika Sunna. Allah jalla wa ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema vibaya na akemea tahazzub, watu kuwa makundi makundi na kutengana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna tahazzuba almanhiyu anhu fi alqur'ani was sunna, hakika tahazzub ambayo imekatazwa katika Qur'ani na Sunna, yashmalu man takattala au tahazzaba li shakhsin au shaykhin, inakusanya yule ambaye amekuwa wamejikusanya, takattala au tahazzaba bi shakhsin au shaykhin, wamejikusanya kwa mtu au sheikh fulani, wakawa wamekuwa kikundi kwa sababu hiyo, au jumuiya, au wakawa katika jumuiya fulani, taasisi fulani, wakawa wanaweka makundi katika taasisi hiyo. Hiyo ndio tahazzub ambayo imekatazwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kalamin ghairi kalami llahi wa rasuli, au watu wakakusanyika katika maneno ambayo si maneno ya Allah jalla wa ala na si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tahazzub ambayo imekatazwa katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu ikiwa atasema salafia pia nao ni kikundi kama vile vikundi vingine, vikundi salafia ni kikundi kama vikundi vingine, nayo ni hizbu kama hizbu nyingine, ataambiwa wa salafia hata ikiwa yenyewe ni kikundi, lakini la tatahazzabu ala shakhsin, haikusanyiki kwa mtu fulani kwamba wao wanamfuata mtu fulani peke yake. Wa inma tatahazzabu ala manhajin wa tariqa, hika wao wanakusanyika salafia katika manhaj ya salaf na tariqa iliyokuwa sahihi. Fa innahu la ra'sa lahu siwa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wao salafia, wao salafiyun hawana kiongozi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi wao ni Mtume, tofauti na vikundi vingine ambao vimekusanyika kwa mtu maalum au kwa shekhe maalumu au kwa taasisi fulani, wakawa shekhe wao ni fulani, wakawa wanapenda na wanafanya uadui kwa shekhe huyo. Na hilo linabainisha na maneno ya wanachuoni. Anasema al-Imam Abu al-Abbas Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walaysa li ahadin an yansiba shakhsan yad'u ila tariqatihi, na haitakikani, haifai kwa yoyote kumsimamisha mtu ambaye akawa analingania katika njia yake, akawekwa mtu fulani na mtu huyo ndo akawa analinganiwa katika njia yake, watu wote wamfuate mtu huyo. Wayuwali wayuadi alaiha, na akawa anapenda na anafanya uadui kwa ajili ya njia hiyo, ghaira nabii sallallahu alayhi wasallam, kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yansiba lahum kalaman lahum, wala yansiba lahum kalama yuwali wa yuadi alayhi, wala hakawawekea wao maneno akawa anapenda kwa ajili ya maneno hayo na anafanya uadui kwa ajili ya maneno hayo, ghaira kalami llahi wa rasuli, Kinyume na maneno ya Allah na mtume wake. Wama ajma'at alayhi al-umma, na yale ambao wamekubaliana kwayo umma. Bal hadha min fi'li ahli al-bid'ah, bali kufanya hivyo kuwekwa mtu ambaye akawa ndo anafanyiwa wadui na kupendwa kwa ajili yake, na kuwekwa maneno kawa anapendwa maneno hayo, mtu ambaye anafuata maneno hayo anapendwa na asiyefuata apendwe. Kitendo hiki ni kitendo cha watu wa bid'a, alladhina yansibuna lahum shakhsa, ambao wanakuwa wanamweka mtu au kalaman, au wanaweka maneno, yufarriquna bihi baina al-umma, ambao wanakuwa wanatenganisha kati ya umma. Kwa hiyo tahazzubu ambayo imekatazwa ni watu kumfanya kiongozi fulani, mtu fulani, kusanyika katika taasisi fulani, yuwali wa yuadi alayhi, wakawa wanapenda na wanafanya wadui kwa ajili ya kitu hiko. Lakini ikiwa watu ambao wameshikamana na kitabu na sunna, kiongozi wao ni mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo itakuwa inafaa, bali ni wajibu kufata kikundi hiko, kama ilivyotangulia maneno ya ndugu zetu ambao wametangulia kusema. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ad-da'watu as-salafiyya hiya tuharibu al-hizbiyya, da'watu salafiyya inapiga vita hizbiyya bikulli anwa'iha, kwa aina zake zote. Wasababu wadihun jidda, na sababu jambo hilo lipo wazi. Ad-da'watu as-salafiyya tantami ila shakhsin ma'sumin wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Da'watu salafiyya inajinasibisha kwa mtu ambaye ni maasum, amekingwa, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawajinasibishi da'wa salafia kwa mtu fulani au kwa taasisi fulani, wao wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kharaja an da'wati haula, mwenye kutoka katika da'wa ya hawa da'watu as-salafiyun, akatoka katika da'wa ya as-salafiyun, la nusammihi biannahu salafiyun, hatumwezi tukamwita, hatumiti kwamba ni salaf, kwa sababu ametoka katika dawa yao, hayupo katika dawa yao. Anasema Dr. Salih As-Suhaimi hafidhahu Allah Ta'ala, aliltizamu inma yakunu daiman wa abada bil manhaji al-islami, kujilazimisha muda wote daima inakuwa kujilazimisha mtu inakuwa kujilazimisha na manhaj ya Kiislamu, bima shara'ahu Allah lana, kwa yale ambayo Allah ametuwekea sheria. Walaysa liltizamu bil ashkhas au tanzimati, na kujilazimisha haiwi kulazimiana na watu au kulazimiana na nizamu fulani au aljamaat au kulazimiana na vikundi fulani, allati hiya daiman mahallun lilkhata'i was-sawab, ambayo hivyo vikundi na hizo taasisi muda wote inakuwa ni sehemu ya kukosea na sehemu ya kupatia. Anaweza akakosea au anaweza kupatia, lakini akifata yule ambaye amekingwa kutokana na kukosea ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa dawa yao ni sahihi na hao ndio wanatakiwa wafuate. Yule ambaye atatoka katika dawa yao basi atakuwa ameingia katika makosa, na wala haiti mtu huyo muda huo haiti kuwa ni salaf. Fabihadha yu'lam alfarqu alkabir baina ad-da'wati as-salafiyya, kwa hiyo inakuwa imejulikana tofauti kubwa kati ya da'wa salafia wa da'wati al-bid'iyyati al-ukhra, na da'wa za kibidaa ziko nyingine. Fa inna li hadhihi ad-da'wat, hakika hizi da'wa nyingine, ru'usan ahdathu turqan jadida, wana wao viongozi wao wamezusha njia mpya, sio njia ambayo imekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio njia ya masahaba. Wao wana njia yao, tena njia ambayo ni mpya. Khalafu salafia kama huwa halu aljahmiya, kama ilivyokuwa halu ya Jahmiya, wana kiongozi wao ambao sio Mtume, walmu'tazila walashaira walikhwan almuslimin wa jamaati tabligh, hao wote wana viongozi wao ambao sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa dawa yao haiti kuwa da'watu salafia, wao wenyewe wala wao wenyewe hawezi kuwa wakaitwa ni salafiyun, kwa sababu wamekhalif manhaji salaf na wamekhalif masalaf, wamekhalif njia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya da'wa as-salafia na da'wa al-hizbia nyingine, kwa vile ambavyo tumeelezea. Allahu a'lam. Sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Walillahi alhamd, Sheikh Abu Shujaa Mahmoud ametuhimitishia na dua yetu hii ambayo ilikuwa ikizungumzia almanhaju salafi kwa kutufundisha au kutuzindua kwamba as-salafiyya bara'atu salafiyya min alhizbiyya, dawa salafiyya iko mbali kabisa na dawa ya hizbi, ya kihizbi. Kwa nini? Kwa sababu dawa salafiyya inajiegemeza kwa kiongozi wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama dawa ya hizbiyya yenyewe inaegemea kwa waanzilishi wasiokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakapendana kwa sababu ya mwanzilishi huyo, wakachukiana kwa sababu ya mwanzilishi huyo, au wakapendana kwa sababu ya maneno ya mtu fulani, au wakachukiana kwa sababu ya maneno ya mtu fulani, wala sio kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tofauti ni hiyo kubwa. As-salafia wanaegemea moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizbia ni dawa inaegemea kwa wengine wasiokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tofauti hiyo, as-salafia bari'atun min al-hizbiyya, usalafi uko mbali kabisa na uhizbi. Kwa ujumla, mzungumzaji wa kwanza mpaka huyu wa mwisho wameihudumia manhaju salafi kwa kutuelezea usalafi ni kitu gani. Mzungumzaji wa kwanza akatuelezea kwamba usalafi maana yake ni kujiegemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo, kwa kuwafata masahaba wake kwa kile ambacho amekifahamu kutoka kwake, pamoja na wale waliokuja baada ya masahaba katika zile karne tatu bora. Hata ikifuata kinyume na haya waliokuwa nayo hawa, basi huyu anakuwa sio salafi. Na pia mzungumzaji wa pili akatufundisha kwamba ni lazima tujinasibishe na manhaji salafi, kama tulivyoona mwanzo kwamba manhaji salafi ndiyo manhaji aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka kusalimika na ukitaka kuwa katika haki, lazima ujinasibishe na hii manhaji. Hivyo basi ni lazima kwa Muislamu kujinasibisha katika manhaji salafi, kwa sababu ndiyo manhaji ya haki. Na mzungumzaji mwingine wa tatu akaja akasema at-tasammi bisalafiyya daruratun shar'iyyatun litamayuz an ahli al-bid'ah. Kujiita salafi kwamba wewe upo katika njia au dawa salafia, hili ni jambo la lazima tena kisheria, ni jambo la lazima tena kisheria, sio khiari kwamba mtu anachagua kwamba mimi nikiamua nitajiita salafi, mimi nikiamua nitajiita sijui sufi, mimi nikiamua nitajiita Shia, si nikiamua nitajiita nani tablighi. La, lazima ujiite salafi, ni lazima. Kwa nini lazima? Ili utofautiane na wale wengine ambao wamejiita majina waliokuwa wakijiita kwayo masalafi, kwa kuonesha kwamba wao wanafuata njia sahihi, hali ya kuwa hawafuati njia sahihi. Sasa ukijiita salafi utakuwa umetofautiana na hawa, kwa sababu wao hawawezi kuja huku, hawawezi kuja huku kwenye usalafi. Kwa hiyo wewe ukijiita hivyo utakuwa umejitenga nao. Mzungumzaji wa nne akaja akazungumzia kwamba ad-da'watu salafiyya wasatiyatun baina al-ghuluwi wal-jafa. Miongoni mwa mambo yanayoipambanua da'wa salafia na da'wa zingine, utakuta kwamba ulinganizi wa kisalafi ni ulinganizi ambao hakuna ndani yake kuchupa mipaka Wala kuachana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyo watu wanaolingania wengine. Utakuta wao katika dawa zao ndani yake wanachupa mipaka kama vile masufi, na wengine utakuta katika dawa zao ndani yake wanaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile Al-Qurtubiyya. Pia mzungumzaji wa tano na wa mwisho ambaye ndio katuhitimishia, akaja akaonyesha kwamba masalafi hawafungamani na yoyote wala hawafungamani na maneno ya yoyote katika wanadamu, isipokuwa wanafungamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiyo maasum, yeye ndiyo maasum. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Na hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi na muifate njia hii, msijaribu kufata njia zingine zingine. Hivyo basi njia ni moja. Ukitengeneza mtu wa kumfuata umetengeneza njia zingine. Ukitengeneza maneno ya kuyafuata umetengeneza njia nyingine. Bakia na njia moja ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vinjia hivi vinawafanya watu wagawike gawike, wawe katika makundi mbalimbali kama mnavyoona katika zama zetu. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kwamba manhaji as-salafia, manhaju salafi ndio manhaji iliyosalimika. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyamalizia Sheikh katika mazungumzo yake, amesema mtu anaweza akasema kwamba usalafi na wenyewe pia unaingia katika makundi, miongoni mwa makundi yaliyopo na wenyewe umo. Akasema kwamba tofauti ya usalafi na makundi mengine ni kwamba masalafi wao wapo katika njia ya haki. Masalafi wapo katika njia ya haki ile ile aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, kwamba kundi litakalokuwa limesalimika ni ile ambalo litaishi maisha niliyoishi mimi leo na masahaba wangu. Ukichunguza haya makundi huwezi kupata zaidi ya masalafi. Kwa hiyo hata ukiwaita masalafi ni makundi, ni kundi, basi masalafi ndio lile kundi ambalo alilisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ya kuwa salafi sio kundi, isipokuwa salafi ndiyo Uislamu wenyewe, isipokuwa watu wametoka kwenye usalafi wakatengeneza makundi. Sasa kupatikana makundi mengine, ikawa ukitazama unaona kwamba na salafi nalo ni kundi, lakini kama watu wote watarejea katika njia sahihi, hakutopatikana kundi, itakuwa wote ni masalafi na hakuna kundi lingine, kama ilivyokuwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuweza kuyasikia kutoka kwa mashekhe zetu, na ndiyo ambayo amewawafikisha mashekhe zetu kutufikishia kwa wale ambao wamehudhuria na kwa wale ambao watasikiliza au watashuhudia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe wote kwa pamoja. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.